Kanywa nani ile sijui nini nini, kuna moja iko nusu pale.
Achana nayo. Fanya.
Usiniambie niachane nayo wakati nimeingia hesabu ya vinywaji nilivyoviacha na nilivyokuta ni tofauti. Chandi, how do you do?
Nakuomba shusha pressure. Fanya.
Sifanye huu kanywa nani pale?
Mzee wangu, kuna kitu ambacho nataka nikuambie, ila niahidi kitu kimoja kwamba hautozimia.
Yaani huyo kunywa hizo pombe humu ndani ndo mie nizimie?
Achana nao masuala ya pombe mzee, bwana nakutoa huko, hutaki kunielewa mzee.
Asa wewe katika ulimwengu ni kitu gani ambacho kinaweza mie nizimie? Mtu najimudu na maisha yangu na watoto na biashara zangu, ni kitu gani hicho?
Biashara? Uona biashara gani mzee?
Hapa tunafanya biashara gani?
Sasa kwani vya kwetu hivi?
Hata visipokuwa vya kwetu, lakini watu wametuamini.
Dada, tumefika hapa muda sana, lakini sio huduma yote ikiendelea. Tumekaa hapa, hamna mtu kuja kutuuliza wala hamna mtu tunamuona anapita pita. Na pale kwako kumejaa. Isije nikakosa sehemu ya kulala.
Hapana ndugu yangu. Mimi nimeamua kukuleta hapa kutokana na kwamba shemeji yako anavyonihadisia maelekezo yake yote, mimi nahisi anafanya kazi hapa hapa. Kwa mimi nakuomba mdogo wangu uvumilia tu.
Sawa dada, lakini nitavumilia hadi saa ngapi? Na muda ndio unaenda huo.
Halijachwa sana, vumilia, anaweza akatokea tu labda ametoka tu mara moja.
Sawa. Ngoja tuone.
Sawa.
Basi nisikilize basi. Niahidi hutozimia mzee.
Alafu mimi sio mgonjwa ujue, najimudu.
Sawa, niahidi basi hutozimia.
Sizimii, sizimii. Sizimii.
Niahidi.
Sizimii.
Una kifua mzee?
Sio na kifua tena kina manyoya. Yaani wale ambao wanatengeneza makapeti ya manyoya idea waliipata baada ya mie kupiga picha za beach. Kipindi hicho sina kitambi, nilitulia nikatunisha Garden Love, ndo akapata idea kutengeneza kapeti za manyoya.
Basi naomba nikwambie hili swala nikiwa niko nyuma yako.
Uko nyuma yangu? Yaani ni jambo gani ambalo huwezi kuniambia mpaka ukae nyuma yangu?
Ni swala zito ambalo naweza nikakwambia ukazimia. Kwa hiyo nakaa nyuma yako ili hata nikikwambia ukizimia niweze kukudaka mzee.
Tell us.
Relax. Just relax. Daddy. Relax. Kwa macho yangu mawili nimeweza kumuona mama yangu.
Mama yako? Kafufuka?
No. Mama Chandimu, yule tuliomwacha nyumbani.
Mama Chandimu mke wangu mie?
Yule unamuita Piskali.
Piskali wangu.
Nimemuona yupo na handsome.
Handsome?
Mwanaume wa ndoto zake.
Wapi?
Yuko hapo. Guest yetu hii hii. Wapo. Wamekaa kimahusiano.
No, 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 no.
Silikwambia usizimie wewe. Silikuuliza kama una kifua wewe. Sasa mbona unazimia mzee?
Hapana.
Nimeona.
Pumzi inakata halafu inapanda inarudi inakuwa sawa.
Jitahidi sasa.
Niachie inakuwa sawa.
Jitahidi.
Najitahidi. Umemwona wapi mama yako?
Wako pale mzee kwenye meza ile.
Kabisa.
Tena yuko na mwanaume shababi kabisa.
Sipendi tabia za kike, dunia imeharibika, kuna mambo ya upinde. Usijiingize kwenye mambo ya kike kufanya fanya mambo ya unafiki, umtoe mamako pale nyumbani, kazi zake hutazimudu.
Punguza sauti. Punguza sauti mzee.
Umemuona kweli? Sikia. Pigia ndugu zangu, shangazi zako. Waambie maiti yangu azike saa 7.
Sawa, hela unaweka gapi hela?
Sina hela.
Niambie bwana hela.
Sikia bana. Waambie wanizike hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar. Niambie basi kuhusu mashamba na kila
Sina shamba, sina una urithi wote.
Amka bwana, sasa kama una shamba unafia nini sasa? Sasa kama sina kitu chochote cha kurithi unafia nini? Hapa muhimu tutulize akili tujue lile swala tunalisolve vipi mzee.
Yule ni mama yako kweli au unaweweseka?
Kwani unamuona ni nani huyo?
My mom.
My mom. Dos. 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 Weka. Dos. Dos. Weka.
Ni yeye.
Weka.
Ni yeye.
Dos.
Ni mama yule.
Don't sleep. Wake up.
Ushanga wake wa mguuni ni ule ule mnaita kikuku. Eti. Niletee mswaki nipige mkeka.
Ni muda mrefu sasa umeshapita. Maana sioni hata mtu kupita hapa.
Ni kweli dada. Hata mimi mwenyewe nilikwambia. Sasa hivi mimi nishaanza kuchoka. Bora nitafute sehemu niende nikapumzike. Sawa?
Sawa, lakini ngoja kwanza nikawaangalie kwa sababu weweza labda wako huko nyuma alafu hawatujui kama tuko hapa.
Haina maana kwenda kuangalia. Tufanye mpango tuondoke. Kwani nyumba za kulala wageni ipo hii peke yake?
Kuwa na subira. Subira inavuta heri. Wewe ni subiri, mimi nikawaangalie.
Ah.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu.
Ah, that listening. Vita yoyote mzee inapigwa na taratibu, haipigwani kwa papara hata siku moja mzee.
Sio papara, hujui uchungu wa mke. Mke anauma, unavyoniambia vita ipigane kwa papara for what?
Basi, listen me. Just wait for few minutes.
Few minutes is the meaning for what?
Is a blending because favorite.
Bogus for you, unazungumza ujinga.
Tulia mzee, tulia mzee. Hutakiwi kwenda hivyo kwa papara, unatakiwa kwanza tusubiri mpaka tupata ushahidi vizuri. Jamaa aje hapa asema, jamani, naombeni mafuta. Kisha omba mafuta, tunajua ni ushahidi huo, kama yule jamaa aliyofanya kwa dada Kendi.
Yule ni dada yako, alafu huyu ni mama yako. Uchungu wa mtoto na mke ni tofauti. Maumivu ninayoyasikia hapa, natamani moyo wangu upasuke, ulie firimbi, serikali nzima ijue kwamba mke wangu ananichiti. Tofauti na dada yako, mtoto na mke haidipendi hata kidogo. We bado mdogo, uelewi haya mambo. Tulia ni kuonyeshe mnavyoenda kucheza naye.
Sasa subiri, nenda hata na silaha yoyote ile mzee wangu.
Silaha ya nini? Yule sikataka tucheze, nikifika na mtekenya kweli nacheza naye mpaka asubuhi. Sitaki mtu aje kuingilia huu ugomvi. Tulia, kwa sababu naenda kumpiga kimya kimya na ataelewa kwa nini jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilinikataa. Nilionekana ndo mwanajeshi pekee ambaye nina roho mbaya kuliko mtu yoyote yule.
Wewe.
Subiri. Subiri. We njoo njoo njoo. Njoo. Naongea na wewe kijana, njoo njoo.
Siji.
Oya njoo wewe.
Siji, huwezi kuniita hivyo, siji.
Kikufuata hapo na kukabua kweli, njoo.
Siwezi kuja.
Oye. Yule so unaniambia uji. Wewe unaniambia
Ah, baba na mama wakigombana mzee, ingia zako kaunta, kuna zako bia, lakini wakipatana mchukua mdogo wako mpeleke chekechea. Chekechea.
wewe usona kutoa roho kweli.
Unaniumiza, unaniumiza. Unanitoa roho vipi?
Oye, wewe sikia.
Halo.
Oye.
Niacha.
Nikuache vipi wewe chandimu?
Nini?
Wewe mnapigana mtoto gani uje kuingilia ugomvi?
Unanitoa roho vipi?
Oye, wewe sikia.
Halo.
Oye.
Mume wangu, nini unafanya?
Tena wewe ndio ukae mbali kabisa.
Huyu ni kakaangu mume wangu. Ni kakaangu huyu.
Unanipigia nini sasa?
Sikia, sema.
Mume wangu.
Ni hivi.
Shemeji hakuna.
Kumbe sio chama yako, alafu unaongea ujinga wako wewe vipi?
Mimi sio shemeji kama wewe.
Yeye bwana ananikataa.
Sio shemeji kama wewe.
Wewe unanikataa sasa.
Sio shemeji yangu sasa.
Sio shemeji yako kivipi?
Sio shemeji yangu.
Mimi sio shemeji yako.
Wewe sio.
Sasa kwa nini unatoka na mke wangu?
Kwa nini ulikuja? Nani anatoka na mkeo?
Kwa nini unatoka na mke wangu?
Unanizalilisha mimi?
Na kudhalilisha
Mimi mtoto wa
Mume
katika nini?
dadangu.
wangu. Huyu mimi ni kakaangu.
Shem bwana, sikia bwana, hapa guest bwana. Katika hali ya kawaida siwezi kukukuta na mke wangu, alafu ukaja na masharubu sharubu yako akajichekesha tu nikakuelewa mzee.
Umenikosea.
Na wewe umenikosea.
Wewe ndio umenikosea.
Wewe ungenipigia simu na nyewe wote mmenikosea.
Mume wangu ananikosea adabu bwana. Mimi nitakujaje gesi na mdogo wangu?
Sawa, kwa nini hukutoa taarifa nyumbani kwamba kaka anakuja, mwekee chumba na kuja naye hapo?
Na kupigia simu hupatikani. Na nyumbani kule kumejaa. Angelala wapi huyu?
Na ndio maana kila siku dadangu anakuambia tafuta wanaume wenye akili.
Ah, basi usifike huko.
Twende shemeji bwana, pole bwana. Ah bwana, wewe una nguvu yani kama nimemkaba tembo. Huo ndio ule wa Kiburugwa.
Anakaa kiburugwa.
Ah. Karibu bwana, chukua begi lako bwana, pole bwana, ndo dunia bwana.
Asante.
Ah, chukua begi lako bwana.
Ila umenikosea shemeji.
Vaa marapa yako bwana, pole bwana.